Ni baracha mana hayung'utuna tore togendeka gukuru bori bokeya banto torose natorambokere totegererane.
Kwa jina naitwa Nathaniel Vilimbi Chacha. Mimi ni mkaaji wa Transmara West. Kwa kabila mimi ni Mkuria, lakini katika sehemu ambayo tunaishi inakuwa na upendeleo, Wakuria wanachukiwa, hawawezi kutambulikana ya kwamba ni Wakuria ambao wanaishi sehemu hiyo. Sehemu hii tunaishi ni karibu Ang'ata Police Station, lakini tunapopeleka ripoti hatusaidiwi. Raundi ya kwanza ile kabla hatujapiga kura hii ya Mheshimiwa President Ruto, walitangulia wakakuja wakachoma nyumba. Mkiangalia hapa nyuma vile nyumba imechomwa. Tulipeleka ripoti kwa polisi, tukaenda mpaka Kilgoris, kila sehemu tukapeleka, lakini hatukupata usaidizi kwa sababu ya kwamba sisi ni Wakuria, hatuna haki katika Transmara West. Na division ya Ang'ata, Wakuria ndio na Kipsigis ndio wanatengeneza hiyo Ang'ata division. Lakini sasa katika serikali inaonekana ya kwamba Kipsigis wanaonekana kwamba wao ndio wanafaa zaidi kuliko Wakuria wa Transmara West. Tunapopeleka ripoti kwa serikali hata leo hii tukiongea, askari ndio walikuwa wanapiga risasi wakiwa wameingia kwa hii boma, wamepomoa na hata mlango wakitaka kuingia ndani, wakitaka ya kwamba ati tuhame kutoka hapa, ati hatuna haki. Hii eneo Kipsigis walipewa sehemu yao Ang'ata karibu kwa huko, na hapa mahali tunaishi ni sehemu ya Wakuria, na hapa ni kwa mashamba yetu, lakini tukipeleka ripoti, ajabu ni kwamba hata meja huyu ambao wako hapa ni Kipsigis kabila yake, anakuuliza ya kwamba ulikujaje kuishi hapa? Kama ni ukweli ilitumika, mbona yeye ako hapa, ako kwa Wakuria, hataki kutumia haki ya kwamba serikali ndio imemlipa mshahara, ajulikane ya kwamba anahudumia Wakuria na Kipsigis, lakini kwa sababu ni Mkale anapendelea Wakuria, anatuambia ya kwamba ati Wakale kufikia sasa hawajatekeleza jambo lile wanataka. Ni jambo gani ambao yeye ni meja walipanga na Wakipsigis watekeleze? Ni kwamba wanataka Wakuria wote wahame. Hawa askari wanalima, wana mashamba hapa, wanalima. Sasa wakiona Mkuria anataka achukue shamba yote ya Mkuria, hata lengo lao ni kutaka wachukue hii mashamba yote. Tunauliza kwamba je, sisi ikiwa polisi analipwa na serikali mshahara wake, mwananchi anategemea kilimo. Polisi badala ya kuangalia wananchi usalama, badala ya kuangalia wananchi usalama wao kwanza, mpaka aende shamba, aende alime, tunanyang'anyana na yeye ati nikiweka soil erosion, polisi naye shamba yake iko hapo. Kama si kweli ama kama ni kweli, si askari ama wakubwa waache waangalie ya kwamba je, hawa askari wana mashamba hapo ama hawana? Sisi tunaonewa Wakuria ambao tuko Transmara West. Hatuwezi ogopa kusema mji kama huu, mwananchi ninalima mahindi nipate nijenge. Kipsigis ananiandikia message anasema ya kwamba tuhame kutoka kwa ardhi yao. Kipsigis walikuja hapa 1954 tukiwa hapa. Walitoka Kericho. Kericho mzungu ameenda amewaachia sehemu yao. Mbona wasitoke hapa waende kwao? Kericho mahali walitoka. Kwa nini kama serikali inatumia ukweli na inatumia haki, hawawezi kujua ya kwamba hao watu ni wahamiaji walikuja Ang'ata? Sisi ni wenyeji. Kama mimi nikiwa na hiyo umri nimezaliwa hapa kwa hii shamba. Nikipeleka ripoti ninaulizwa ya kwamba sina title. Huyu polisi wakati yeye analima, ana title ya hiyo shamba yake hiyo analima. Hiyo anatunyang'anya. Tunaomba kama serikali ya Kenya inajali Wakuria wote na Kipsigis, basi afadhali shamba ikatwe, Kipsigis wakae sehemu yao. Lakini kufikia leo asubuhi wanaanza, wanachukua askari ya Wakale, wanaingia, wanakuja kupigia watu risasi kwa maboma yao. Wakienda kama jana walikata mandizi, walikata mahindi. Si serikali ije iangalie? Tukipeleka ripoti wanasema ati Kipsigis hawajatekeleza. Je, kwa vile Kipsigis wana Wana maaskari, wana mamecha, hawajatekeleza. Sasa sisi Wakuria kwa vile hatuna mecha Mkuria, hatuna askari Mkuria, tutanyanyaswa. Tunaomba kama kweli serikali inathamini watu hao, ndugu zetu Kipsigis hao, mpaka David wa county, sisi ndio tulimpigia kura Wakuria, Wakuria wa Mashango tulipitisha yeye. Badala yake ile angetuangalia, anakuja kusema ya kwamba Wakuria tuhame. Sasa alituwekea samba wapi mahali tutaenda?
Kwa majina naitwa Chacha Daniel Wambura. Mimi ni mkaaji wa kijiji cha Gwitembe, location ya Sironga, kaunti ya Migori. Mnavyoniona hivyo, niko na wenzangu hapa. Hao ni waathiriwa wote ambao tumepatikana kwa upande huu wetu ambao tunapigana na Wakale. Lakini cha kusikitisha ni kwamba hao wenzetu kutoka upande huo juzi tarehe 3 walikuja wakaingia kwa maboma, wakavunja milango, wakaingia na watu wote waliokuwa wametoroka. Baada ya hapo waliingia kwa mashamba. Kwangu mimi peke yangu walinifyekea mahindi eka 1, wakakata ndizi migomba 100, na pia wakakata kahawa ambayo nilikuwa nimeshapanda miti 100. Kwa hivyo sisi tunalilia serikali. Unavyoona hao vijana wako hapa nyuma yetu ni vijana ambao leo pia walikuwa ndani ya vita baada ya Wakale kuingia kwa maboma zetu. Kwa hivyo tunaomba kwamba serikali iingilie kati kupitia kwa hao wanahabari iweze kutusaidia. Asanteni.
Kwa majina mimi naitwa LC wa Boranguba Elisha. Mimi ndiye huwaga napiga simu kwenye simu ya Togotane. Kwa hivyo hiyo sura imaki vizuri leo uitambue. Kuna shida moja upande wa hapa juu, upande wa Gwitembe ambayo imetukera sana. Radio Togotane. Tunataka mtusaidie. Wakale wanapanga vita kutoka huko kwao, wanakuja kupamia poma zetu hapa na kutuharibia vitu kwenye miji yetu hapa. Tangia tarehe 3 wametuharibia, na kilio hiki tunaendelea kulia ili serikali tusaidie. Hatujui kwa sababu gani serikali haitaki kutusaidia. Na hao watu wameungana na kituo kimoja kiko hapa cha Ang'ata Baragoi ambacho kinajulikana kama Post, ambacho kiko karibu na Gwitembe hapa. Kiko mpakani wa Rift Valley na Nyanza. Hao maaskari mfano leo ndio wamekuja hapa kwetu, wameungana na Wakale, wameingia kwa mji wa Msegirimbe hapa. Wamekuja wameharibu hiyo boma na wamefyeka ndizi. Hata tunashindwa, hao maaskari wanatusaidia nini hapa? Sasa serikali kama hamtaki kutusaidia upande huu wa hii maaskari ambao wako kwenye hii kambi, mungoje muone kilio ambacho tutaleta kwenye hiyo kambi. Kwa sababu kama hamtaki kutusaidia, tutajisaidia sisi. Maana ni kilio chetu kila siku kutuambia hii hao maaskari wa pande hii hawatusaidii. Wao ni Wakale. Mfano kuna askari mmoja hapa. Anaishi hapa. Anakula Gwitembe, anatembea Gwitembe. Kila kitu anakula Gwitembe. Lakini leo amekuja kutuharibia sana. Huyu Mecha. Na tunashindwa kwa nini? Hao Wakale wameua mtu wetu pale chini na wamepeleka ng'ombe. Mimi mwenyewe nilithibitisha. Nikaonyesha hao maaskari hawa hii kambi ya posti hapa Ang'ata Baragoi. Ninamwambia ng'ombe yetu ndio hii. Tulikuwa na wao unyo tu unyo. Ninamwambia maaskari hao hii ng'ombe ni yetu. Piga marisasi ili turudishiwe ng'ombe. Hao maaskari wakasembea. OCS alikuwa, OCPT alikuwa, sio OCPT, ni Mecha alikuwa. Ninamwambia hao watu ndio hao piga marisasi. Lakini hawakutusaidia hadi leo hii. Na ng'ombe yetu imeenda hivyo hivyo. Na tumenyamaza. Na hiyo ng'ombe hatujajua kiini cha hiyo ng'ombe kupotea mpaka leo hii. Ina maana sisi wanatudharau, sisi sio wanaume. Serikali tunawahakikishia, tunaendelea kuongojea ng'ombe yetu na tunaongojea mazungumzo yenu, mje mtuambie kenye kinaendelea. Kama hatulipi ng'ombe yetu, sisi ni wanaume, tutachilipa wenyewe. Hiyo kitu tunataka tuwahakikishie na tunawaambia ukweli. Tusipolipwa ng'ombe yetu tutachilipa. Wacha hii mambo ya kukimbia hapa. Hata sisi tunajua kukimbia na tutakimbia tu. Mahindi yetu wamefyeka juzi. Mahindi ya Mwalimu Chacha wamefyeka. Mahindi ya Maro Nyakuru biashara wa Antimaru wamefyeka. Wametuharibia kila kitu. Na leo wamepiga vijana wetu mishale kwa maboma hapa. Mapema sana. Asanteni sana.
Okay, asante kwa vyombo vya dola kwa kuja kwa kilio ambacho tulilia na mkaja kutuangalia. Kwa kweli ni kama Mkuria hana haki katika nchi ya Kenya.
Mimi vile naona nimesimama na watu hawa, ni kilio ninalia kwa serikali, kwa sababu mimi ni mmoja wa wale ambao walitafuta kiti cha MCA Ntimaru West, lakini sikufanikiwa. Kwa hivyo sitakubali watu wangu, bado mimi ni kiongozi, wakiumizwa namna hiyo na bado serikali inanyamaza tu. So kitu ambacho ningeomba kwa serikali, ukiona hao vijana vile nyuso zao zinaonekana ni kama wana hasira, kwa sababu wamepigana kuanzia asubuhi, hata hawajakunywa uji yenyewe hadi sasa, eti watu wanakuja kuvamia watu kwa miji. Ukiona eneo lenye tuko, Mzee Girimbi wamemharibia boma, wamekata ndizi, mahindi walivyeka wiki iliyopita na tena wameendelea kuvyeka. Lakini sasa vijana walisema wafyeke, tukasema kwamba sisi ngoja tungoje serikali tuone vile ambavyo watachukua hatua. Lakini tunapokatiria hasara, naona pia hasira inaendelea kupanda. So mimi ningependa serikali chukueni hatua, kwa sababu nyinyi mko na silaha. Itakuwa kwaje mtu atoke pale mbali karibu kilomita 10 akuja aumiza watu hapa siku nzima, serikali ikipigwa simu haikuji? Basi kwa namna hiyo Mkuria anaona kama hana haki, na serikali nawahakikishia kwamba kama kweli hamtasaidia Mkuria, nafikiria Mkuria akianza sasa mambo yake itakuwa hatari zaidi. Kitu ningeomba ni kwamba hebu zuia hii vita isije ikaumiza watu wengi. Sisi kwa upande wetu tumesema hatutafyeka mahindi, ng'ombe wamechukua, hatutaharibisha ng'ombe, ila tu ngoja sheria ifanye kazi. Sasa sheria isipofanya kazi, hao vijana wakikasirika, sasa serikali msilaumu, kwa sababu niko nao, nasikia vile wanafanya, lakini tutajaribu kuwazuia kwamba wacha serikali tuone vile itafanya. Kwa majina niliyobakia, mkaaji wa Masangora, asanteni.
Siko Merama, mimi mkaaji wa hapa, nimezaliwa hapa. Mimi ninashindwa na hii Wakale. Kila kitu tukifanya hapa, mahindi wanakuja kufyeka, wimbi wanafyeka. Mahindi akikata mahindi hawezi akaenda nayo, anasiaga siaga kama muhogo. Sisi hatuna usaidizi yoyote. Mimi ile mimi naona serikali haitatusaidia, afadhali sisi wenyewe tulipize, ndio serikali itaona maneno inakuwa ngumu, ndio akuja kuangalia ni nini kinasababisha mnaenda kulipiza wenyewe. Sisi tutalipiza wenyewe bila kufikiria maneno ya serikali, kwa sababu serikali inakuwa muda mrefu. Akipata mtoto anakata, akipata ng'ombe anakata, anasababisha nini? Yangu ni hiyo.
Kwa kutupwa tumeletwa kwamba sisi tuuawe ama ni nini? Yangu ni hayo kwa siku ya leo.